Naam, Rais William Ruto ameshuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano ya ushirikiano kati ya Kenya na Qatar. Rais amesema kuwa mkataba huo utafaidi Kenya na dola bilioni 2 ifikapo mwaka wa 2028 kuendeleza sekta mbalimbali ikiwemo kawi, ujenzi wa nyumba za bei nafuu, uvumbuzi wa kiteknolojia na pia miundomsingi. Fred Wambua na taarifa kamili.
Katika ziara yake nchini Qatar, Rais William Ruto anaendelea kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na mataifa mengine kwa manufaa ya Kenya kimaendeleo. Rais Ruto akishuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano wa kifedha kati ya Kenya na Qatar ambao utawezesha Kenya kupata dola bilioni 2 ifikapo mwaka 2028, kuboresha miundomsingi, uvumbuzi na kuboresha teknolojia.
Through collaborations such as the one we witness here today, we seek to attract over $2 billion in new investment by 2028, according to the statistics of Nairobi International Financial Center, focusing on financial services, fintech, innovation, infrastructure, and green growth. Qatar has been a steadfast partner and collaborator in this journey. The support extended to Kenya's financial ecosystem, both from Qatari government and the private sector, has helped lay foundation of what we are now building into a world-class financial
Rais akiweka wazi kuwa mabilioni haya yatatumika kuboresha sekta tofauti, hasa ya kawi, kuzalisha kawi safi na pia ujenzi wa nyumba za bei nafuu zitakazowafaidi Wakenya wengi.
This collaboration embodies the spirit of South-South cooperation, a powerful expression of how developing and emerging economies can build prosperity together through partnerships, innovation, investment, and trust. With Qatar's partnership, we aim to channel billions into infrastructure, green energy, affordable housing, and financial technology sectors that will not only deliver returns, but also uplift millions of lives and create impact in both Kenya and Qatar. We are establishing the Kenya Sovereign Wealth Fund and the Kenya National Infrastructure Fund to mobilize resources both domestically, blended finance, and globally using private sector resources.
Aidha, ameonyesha juhudi zake kukuza Kenya hadi kiwango cha mataifa yaliyokuwa ulimwenguni kwa kufanikisha ujenzi wa barabara, unyunyuziaji wa chakula na pia uzalishaji wa kawi kwa wingi kustahimili viwanda.
Determined to propel Kenya to its next stage of accelerated development by doing, at the very minimum, the following. Building 50 new mega dams that will bring at least 2.5 million acres of land under irrigation, guaranteeing food security and export growth. Dualling of at least 1,000 kilometers of major highways and tarmacking in phase one, 10,000 kilometers of road within the next decade to strengthen connectivity and commerce. And third, to expand our installed energy capacity from the current 2,300 megawatts to 10,000 megawatts in the next 7 years, unlocking industrialization and powering green growth.
Frederick Wambua, Undugu TV.